Yatupasa suala kujitafakari kabla ya kuja mimi sikudhani. Aliyeifanya ibada kwa himma na binaa utaipata kwa himma.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wa imamil mursalin Sayyidina Muhammad ibn Abdullah sallallahu alaihi wasallam, ba'd. Ndugu zangu, nikukaribisheni tena katika chaneli hii ya Jureej Mo Ruhaniyyaat. Nikuombe usiache kusubscribe chaneli yetu, kulike, kushare na kucomment ili masomo mengi mazuri yanayojiri basi yaweze kufikia wewe kwa haraka iwezekanavyo. Lakini kufanya hivyo pia ni chachu ya kuweza kuilea chaneli yetu. Wallahi, nitafute kwa hiyo namba yangu unaiona hapo. Kama utakuwa hujaelewa kwa namna moja au nyingine, basi niweze kukuelewesha na kukufahamisha, kwani hakuna mkate mgumu mbele ya supu. Naam, somo la leo insha Allah, jinsi ya kumkamata mwizi, kujua ni nani kaiba na yuko wapi, yani kumjua ni nani ameiba kwa kutumia namna hii hapa. Bila shaka ni somo ambalo litawafurahisha wengi katika sisi. Kikubwa tu ni kuelewa, lakini na kaa makini ili kulifahamu vizuri sana hili somo. Tunaweza tukasema pia ni somo muhimu sana, kwa sababu kwa yale ambayo yanaweza kutukabili katika mazingira yetu tuliyokuwa. Lakini uthibitishaji wa hilo ni zile ashwari ambazo zinazopigwa na arqam mbalimbali zinazoingia za watu wanaopenda hili somo. Basi na mimi insha Allah, ninachohitaji tu kwenu ni dua, ndugu zangu. Dua zenu ninazihitaji sana sana sana. Allah subhanahu wa ta'ala aweze kutuhifadhi kwa siri ya hizo dua insha Allah. Hii nasema mimi ni sadaka. Nina imani utakapofanikiwa katika yale ambayo yanakusibu katika matatizo mbalimbali ya kijamii, basi kupitia mimi insha Allah huenda ikawa sila na Allah subhanahu wa ta'ala akaniridhia na kuniingiza katika rehema zake. Allahumma khallis amalina. Mwenyezi Mungu ninakuomba ya Rabb, tuepushe na ria, tuepushe na maslahi ya kiulimwengu. Ya Rabbi, unaona na unajua aliyopo ndani ya nyoyo zetu ya Rabb. Sisi ni mafakiri ambao tunahitaji kutoka kwako ya Rabb. Tuhifadhi, tunusuru, tuokoe, tulinde, kwani ya Rabbi hakuna mlinzi isipokuwa wewe Mola wetu. Tunakuomba msaada wako ya Rabb. Tuingize katika janna, katika pepo yako pamoja na wema ya Rabb. Tuweke katika hasanati mizani yaumul qiyama, tuweke katika mizani njema siku hiyo ya Kiyama. Naam, tayib. Karibu na kuwa sambamba na mimi ndugu yangu, tuwe pamoja, tushirikiane na tuwe wafuatiliaji katika hisani. Naam, hii ni kwa kutumia kikombe tu kidogo, itakuwa ni somo la ajabu fulani hivi na la kushangaza, kumkamata na kumjua huyo mwizi kwa kupitia kikombe tu na bismillahi pamoja na surati Ikhlas, yani qul huwallahu, qul huwallahu ahad, pamoja na jina la huyo mtu au la hao watu ambao wanatuhumiwa katika mji na katika eneo hilo. Twende pamoja. Utachukua kikombe ndugu yangu na utaandika juu yake katika hicho kikombe bismillahi rahmani rahim na qul huwallahu na surati Ikhlas kwa herufi moja moja, yani utaviandika vyote kwa herufi moja moja katika kile kikombe. Naam, baada ya kuandika hiyo surati Ikhlas ya herufi moja moja, kisha utaandika juu yake vile vile na jina la huyo la mtu mmoja katika hao ambao wanahutumiwa au wenye kutuhumiwa. Kisha utasoma barahati, na insha Allah ipo siku nitafundisha hili somo la barahati. Na nafikiri ni somo ambalo linajulikana na sababu ni masomo ambayo yanathamini sana katika mitandao. Watu wengi wanasomesha sana somo hili la barahati, lakini kusoma kwake linasomwa hivi, maana yake ni majina 28 haya, majina ya ajabu sana. Utakuwa unasema hivi: barahati barahati, karirin karirin, tatilihi tatilihi, turan turan, masjali masjal, basjalin basjal, tarqabin tarqabin, barhashin barhashin, ghalmashin ghalmash, khutirin khutirin, qalnahudin qalnahudin, barshanin barshanin, kadhihirin kadhihirin, namushalakhin namushalakhin, barhayula barhayula, bikashekhal bikashelakhin, qazmazin qazmazin, qalalitun qalalitun, qibaratin qibaratin, ghiyahan ghiyahan, kidahula kidahula, shamkhahir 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 shamkhahirin shamkhahirin shamhahirin shamhahin, bikahtwahunai bikahtwahunai, Basharishin basharin tunashin tunashi shamkhabaruhi shamkhabaruhi. Ukishamaliza kusoma hiyo barahati unasema hivi: ainama takunu yati bikumullahu jami'an inna Allaha ala kulli shay'in qadir illa ma hadartum waduratum hadha alqadhi ala ismi al-akhidhi bihaqqi Jibrail au Jibril wa Mikail wa Israfil wa Israil alwaha alwaha alajal alajal asaa saa. Basi ile jina kama aliyechukua ndiye yeye, basi kile kikombe kitaanza kuzunguka chenyewe bila ya kuzungushwa na mtu. Allahu akbar. Lakini miongoni mwa vitu ambavyo unavyotakiwa uvifanye hapo, unatakiwa uchukue udi, kisha huo udi unatakiwa upake yale mafuta ya ajabu. Haya mafuta yana mambo ni mengi sana ndugu zangu, yana mambo ni mengi sana haya mafuta, na mengi sikupenda kuyataja kwa sababu durusi ingekuwa ndefu sana. Kwa hiyo hapa unayapaka katika udi, yanafanya kazi haya. Kisha yale maandishi unakuwa ni mwenye kuyafukiza ule udi ambao utakuwa udi huo umepaka mafuta ya ajabu sana. Kwa hiyo kama mchukuaji wa hiyo kitu ndio mwizi yeye jina lake lile, basi kikombe kile kitaanza. Na kama sio, basi futa, andika jina la mwingine miongoni mwa majina ya hao ambao mahtumina, wanahutumiwa au wanatuhumiwa, mpaka utafanya hivyo kama tulivyofanya huko nyuma. Kisha kama lile jina ndio lenyewe, basi kile kikombe kitaanza kuzunguka kwa kupitia jina lake. Ndugu yangu, hii ni siri ya bismillah, siri ya qul huwallahu ahad, na siri ya haya mafuta na ya ajabu, na siri ya majina ya Abarhati. Allahu akbar. Kisha baada ya hapo, kama haamini kwamba ni yeye, unaweza ukarudia mara ya pili, au ukachukua vijiti viwili kisha ukavichonga mithili ya panda fulani kumbele, vijiti vinne. Kisha baada ya hapo vile vijiti utachukua udi, ubani mashtaka, ubani kuzbar na ubani mak, pamoja na chumvi ya mawe na muharak. Utachukua haya mafuta ya ajabu utachanganya sehemu moja na utachanganya na haya ya mabukhuri. Kisha uchukua moto, utakuwa unafusha hivi vijiti vinne. Kisha vile vijiti vyote kabla ya kuvifukiza, unachukua haya mafuta ya ajabu unavipaka vyote hivi vijiti. Kisha baada ya hapo unavifukiza hivi vijiti, huku ukiwa unasoma surati Fatiha mara 47 kwa manuizi. Kisha baada ya hapo utamchukua huyu bwana, utamwambia aweke kidole chake cha mkono wa kushoto katikati ya vile vijiti ambavyo vitakuwa wawili wameshika huku na wawili watakuwa wameshika huku. Kisha inasoma surati Yasin kwa manuizi kabisa. Kwanza utavisemesha kwamba kwa asili ya vijiti hivi yenye vijiti mawano, huyu bwana kama ndiye aliyechukua na ndio aliyekuiba kitu fulani kwa fulani, basi jirudini na mubane na abanwe, na kama si yeye aliyechukua, basi vipanuke na viachane na muachane na yeye, kwa siri ya Qur'ani, kwa siri ya surati Yasin. Alafu mwambie weka kidole, kisha weka mkono pale, unaanza kuisoma surati Yasin. Huwezi kufika mubini, hutofika mubini ya kwanza ya pili, tayari yale mawano yote yashabana kidole. Mwambie bwana, bado huamini, turudie tena. Kama hataki kuamini, sasa tunafanya kisomo cha Al-Badr, lakini hapo mpaka hapo atakuwa ni mwenye mshamkamata huyo ndio mwizi, na mbaneni tu na atarejesha. Ima njia ya pili ya kuweza kumkamata mwizi na awezi kukurejeshea kitu alichokuiba, utaenda sokoni na utanunua kisu kipya kabisa. Kisha baada ya hapo, kishanunua kile kisu, utarudi nacho nyumbani. Lakini kazi hii utakiwa ya kuandika, kununua utanunua siku yoyote, lakini kazi ya kuandika itabidi uandike siku ya Jumanne asubuhi saa 1 au saa yoyote ya Mirikhi na Zohali. Ukishakinunua kisu chako utaandika hizi herufi ambazo unazoziona hapo. Kisha ukishaziandika tayari hizi herufi, basi unachukua hiki kisu unawasha moto mkubwa sana, kisha unatiania juu ya huyo mwizi, juu ya vile ambavyo alivyoviiba au kile alichoiba. Basi kwa idhini yake Allah, Atapata moto, ataungua na atapata dhila si la kawaida, na atairejesha katika muda huo huo biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Nafikiri hiyo hapo kama unavyoiona, na habari ya mwizi mimi na wewe tumemalizana. Usiache kusubscribe, tafute kwa namba yangu ya 0765323307. Kule Instagram ni Jureej Ruhaniyyaat, lakini Facebook ni Jureej Tiba ya Ajabu. Amani ya Allah iwe kwenu nyote na kupendeni nyote kwa ajili ya Allah.